Najaribu kuzungumza kuhusiana na setup ya familia pale. Labda bwana na bibi pale nyumbani na labda mko mmejaliwa pale watoto, inapendeza sana. Lakini sasa kuna swala ambalo linaingia katika kusaidiana kazi za nyumbani.
Yes.
Hapo ndio watu wana draw the line. Bibi na bwana wana draw the line. Bwana yeye anataka jamani afike kuwa jamani ashatayarishiwa kila kitu. Kama ni chakula cha jioni jamani kishatayarishwa Munai.
Yes.
Kama nguo zako za kesho za kwenda kazini zishapigwa pasi, zisafanywa kila kitu.
Zishaoshwa.
Lakini Munai jamani hutaki kumsaidia bibi pale nyumbani. Mkeo jamani hutaki kumsaidia kuosha vyombo, hutaki kumsaidia kufua. Wakati mwingine unaonyesha mapenzi kwa mke wako Agnes. Unamwambia Agnes leo au usiguse hizo nguo. Mimi wacha nitazifua.
Kwa hivyo Mwamburi unataka kuniambia wewe ukiwa off unajifunganga leso ukiwa pale na mama Jacob mnaosha nguo. Wewe unaosha pale, yeye anaanika. Kuna kazi zingine pia. Unajua inategemea nimetoka wapi. Kama nimetoka job nimechoka, kuna zingine yenyewe pia mimi hapo huwezi nipata. Mambo ya kuosha nguo, sijui oh, vyombo, kupika hiyo nayo.
Yes. Na kupika. Kwa hivyo unaweza siku moja amua Agnes apumzike, wewe upike uingie jikoni.
Hiyo nayo naweza. Unajua kupika napenda.
Hiyo iko sawa. Wewe ni mtu wa kupika.
Kupika hiyo napenda. Unajua ukipika chapati kama 14, unachapia zako 5 kwanza pale kwa jikoni. Lakini kuna zingine yeye hata umetoka pale kwa kwanza kwa ploti. Wewe ndio unaosha sufuria kwanza ya ugali.
Unakuwa mbura.
Kurr, kurr, baba ya mtu pale. Ai, kuna zingine hapana.
Hapana, lakini ni mapenzi, you should show love.
La.
Unaweza kumshawa na love mke wako bwana. Sometimes unamshtua, unamwambia kwamba leo pumzika mama watoto wangu.
Toa nguo zote plus za watoto.
Za watoto.
Niwekee pale nje na besheni.
Mimi nitakusaidia.
Kwa ploti hapo Kawangware hapo nje. Uanze kuongewa. Ule mzee amekaliwa.
Amekaliwa chapati.
Ule mzee weekend ndiye anaoshanga nguo.
Lakini ngoja nikuulize Munai, in a situation ya kwamba mke wako labda ni mgonjwa ama amechoka.
Hiyo ndio nitafanya kazi. Hapo kuchoka gani?
Si ametoka kazi amechoka, amekwambia kwamba alikuwa na shughuli nyingi, errands nyingi, hata amefika sema jamani hata nguvu ya kupika sina. Wewe ingia jikoni mke wako kama ametoka kumsaidia kupika
Kama hiyo ya kupika nimekwambia hiyo sinanga shida nayo.
Na kufua nguo na kupika
Maanake kuna wengine nawaambia bibi pika pika ugali na si ya kukula, anaingia jikoni anapika ugali kidogo.
Kidogo.
Sasa akinipea hiyo time ati mimi nitapika mboga wewe upike ugali, hapo ndio sasa unapatanga ugali. Itabaki mpaka kesho breakfast.
Ya kesho breakfast.
Pika bonge la ugali.
Na huwezi piga deki nyumba.
Hiyo nayo sasa ya kazi gani?
So unapiga nyumba deki, unamsaidia kazi.
Nimekuwa
Unafaa umsaidie, na mnafaa msaidiane.
wewe unaongea nini wewe? Unajua kuna Kiswahili zingine mimi sielewi. Ati siwezi fanya nini?
Huwezi piga nyumba deki.
Ai! Withdraw that statement.
072220.